Yaani hela za kustaafu zinakuaga na majaribu Mwaisa.
Samahani.
Sorry, sorry.
Pole mzee Mwaisa, pole mstaafu. Jamani we mbaba, pole. Utaibiwa pesa.
Mdogo wangu sijawahi kuambiwa hivi Mwaisa. Hii imenyoka mdogo wangu.
Inarudisha tena hiyo. Ili hapa hili.
Hizi hela zina harufu nini?
Hilo hilo hilo.
Wananusaga hawa. Hey. Hawa ndio matapeli mdogo wangu.
Serikali tulinde wastaafu.
Serikali tulinde wastaafu.
Mwishowe mwanzo kusema hela za pensheni zina majini.
Mwaisa, fungua. Ah, unyama mimi nafungua. Najua niko ukweni lakini mimi sio wa kuambiwa bei ya blanketi la mjomba 800,000. Unyama sana, ila mtoto wenu atakachokutana nacho nimuoneshe mapema hapa. Nitakapokirusha.
Mzee wa kukirusha.
Shwa. Umeona? Umeona huu mfano?
Unajifunza wiki nzima mdogo wangu.
Nitakirusha kwenye ndoa.
Una balaa wewe Mwaisa.
Unyama.
Usiogope, wanakufunza.
Mdogo wangu, fungua kaka. Nafungua wakwe, sawa? Ni wa kuambiwa mahari milioni 5. Wakati bei elekezi ni milioni 3, serikali ilishatoa mdogo wangu. Fungua kabisa. Atakayepata shida mtoto wenu. Shwa, nitakuwa nakirusha daily. Unaona nitakuwa nakirusha.
Cha kujifunza wiki nzima hicho.
We Mwaisa, kama unakirusha hivyo watoto si kama 100.
Yaani sio unyama.
Muda wa kusaka teuzi binamu. Shirikisho, shirikisho, simama bina. Binamu vipi? Nataka msemaji. Nataka niwe msemaji wenu. Ah, we unakaje sasa mbele bina? Nenda huko msemaji yake.
Mama, usivute shati la chama, pua.
Ah. Pua. Nikipata teuzi na watupa pua.
Ila bina hiyo pua ni pua kweli, pua.
Mwaisa, uko tayari kufunga pingu za maisha? Ah, mimi ndo siamini pasta. Acha niulize Wanyakyusa kwanza huku hoya, watu wa badi. Mko tayari hatupigwi hapo? Nikakaa nimepigwa. Ah, hii mbona pisi unyama Mwaisa? Ah, itavumilia kweli tabia zangu mdogo. Unyama Mwaisa. Ah, ina noma basi. Pasta, nakubali unyama. Ah, Mwaisa, uko tayari kuweka ndani? Ya, mipisi. Hebu kwanza nichukue notes kwa Wanyakyusa huku watu wa badi.
Asema pisi zina feki sana ujue.
Wanataka wanishikishe mdogo wangu niingie mazima. Lakini ni pisi blood, hiyo pisi Mwaisa.
Itajua yenyewe.
Kwa unyama. Hey, nasema umeumaliza mwendo.
Umri unaenda Mwaisa.
Nyama tu mwanangu, sema huu nakubali pasta.
Noma sana.
Na tuzo za kiwaki zile, tuzo fulani za mchongo. Unafikiri mimi na mind kuto kushirikishwa? Ah, unyama tu wewe. We Mwaisa, unyama tu, tuzo za michongo. Mwa. Yaani na ke, we. Mbona miguu 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ushapigwa fara wewe na
We, mamegi, umechiti. Mbona miguu kama mingi mingi hapa fulani hivi afu sielewi.
Yana wewe Mwaisa umezidi la wao, umelewa.
Hesabu vizuri.
Hesabu vizuri. Hebu simama hesabu kama iko minne. Tunalala wawili miguu inakuwa minne. Unaamka kwa hesabu kabisa.
Unyama fulani 1, 2, 3, 4. Ah. Mapombe haya sometimes wanatunyweshaga fake wife.
Mitungi.
Tuko wawili na miguu minne sawa.
Ushapigwa mdogo wangu. Umelala nyoo.
Nakupenda love. Tena na jeshi la Isenge.
Jeshi la Isego. Kupau.
Hapo Warusi hawatulinda amani Urusi.
Wangu tobolo. Chini. Kupau.
Unyama nyama chini juu juu.
Chini. Kupau.
Jeshi. Taratibu chini mdogo wangu. Butu kama la mchovu mdogo wangu, jeshi la mitama la Isenge. Unyama fulani. Linda amani Urusi mdogo wangu.
Anza kufungua.
Tunafungua sasa nawe. Ndio mtupangie.
Anza kufungua.
Tumelea sana sisi huyu mtoto.
Anza kufungua.
Wewe mwakapalila huko.
Sifikiri mnamuoa, sisi tumehangaika sana.
Sogea hapo mbele, anza kufungua hapo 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 hapo. Hapo hapo.
Uncle Tony hapa, wewe muulize Uncle Tony ameshiriki vipi?
Hapo hapo.
Ndaga mwakapalila.
Fungua. Karibu kata keki.
Mjomba ni mama, mnamsahau sana mjomba.
Fungua. Yes, fungua. Fungua.
Tumelea kwa shida huyu mtoto we.
Fungua. Kata tunaomba ifunguliwe huku champagne hiyo, mzee.
Mtoto wa sister huyu. We Uncle Tony.
Tuletee champagne yetu.
La soka poa. Tumelea wenyewe. Ah we. Mbeya iko tayari kwa vita. Hey, hey, Mnyakyusa?
Amesema wapi sasa Mnyakyusa?
We soka poa hapa. Do you copy Nyonyoma over?
Chungulia mdogo wangu we.
Over, over ya nyoko.
Soka poa.
Mnataka mtuwe. Tutatoka nchi ya amani.
We soka poa mbio mdogo.
Nyama sana. Hey, hey, mnataka mtuwe mdogo wangu.
Kujificha ni mbinu ya kijeshi mdogo wangu we.
Risasi ya kiuno. Do you copy? Over. Nyonyoma. Over.
Ova.
Mbeya iko tayari kwa vita.
Unacheza na maisha mdogo wangu we.
Hey, hey, we Mnyakyusa wapi sasa soka poa hapa.
Yaani wache kula bata mbili.
Nyonyoma, do you copy? Over.
Chungulia Mwaisa.
Over, over ya nyoko. Nataka tuachie ndani maparachichi. Hey, oya, hey, soka poa hapa.
Wewe.
Nataka piga za kiuno. Oya Mwaisa, do you copy? Over. Over. Mama nimeupiga mwingi nchi ya amani.
Soja wa mchongo mdogo wangu.
Siku ukienda klabu hujalewa ndio unajua mnachezaga ujinga. Cheki. Hii ndio mnatuibiaga na hela eh.
Tunaibiwa sana hii nchi Mwaisa.
Wa, wa, Eti miuno fulani kana kuleta kalio mpaka usoni Mwaisa.
Yaani vinakudanganya havijui hata kucheza mdogo wangu.
Si unakuwa umewaka Mwaisa.
Sema kwa sababu unakuwa umewaka 50,000. Leo wamekataiti
Nyie si ndio mlikuwa mnasema mwanamke akiwezeshwa ni zaidi ya mwanaume?
Ndio sawa.
kwenye baadhi ya mambo
Tuwape silaha sasa, vita imefika.
wakisikia wameanza kuruka Mwaisa.
50 kwa 50. Wazee wa haki sawa.
Wameanza kuruka.
Ndio nipo naye hapa, 50 kwa 50, haki sawa.
Na leo 50 kwa 50. Nasemaje? Sisi tumekubali haki sawa, 50 kwa 50.
Wamekataiti vibaya mdogo wangu. Kwenye vibunda wanawahi, kwenye misara wanachimba.
Twende vitani kama ilivyo kwenye vibunda.
Leo hapa 50 kwa 50, twende vitani.
Ukisikia vibunda mlangoni, huyu hapa haki sawa. Wakiona misala wanachimba.
Twende nao, waue waue.
Jana mmekesha nini Mwaisa? Ah, kama kao. Mwah. Hey, oi. Oi. Blood vipi? Fresh tu. Eh? Fresh vipi mwanangu, sikusomi? Ah, unyama. Au si? Mbona kama design kuna mambo ya kiwaki hapa hamna. Unaweka black. Tuweke black? Ah. Soka poa, sinyoi.
Ila Mwaisa.
Itakuwa supu ya utumbo ile mdogo wangu. Oyo umepoteza kizibo Blood.
We, noma mdogo wangu.
Kupau. Mdogo wangu, toilet paper shwa.
Jasho lilotoka hapo.
Wakishua watajua umeenda kulisha kuku mdogo wangu.
Mtu akuzuia njia.
Kupau. Unyama relax ya.
Njia atajua ajui yani mdogo wangu.
Shwa. Vuta ya kutosha mdogo wangu. Watasikia sauti tu ya boda boda huko nyuma.
Yaani hapa ni milio ya bodaboda huko nyuma.
Prrrr, kama ina hiyo pisi ni kali alafu ni yeye mdogo wangu.
Au si mvuvi fulani.
Hapa ni kuzuga kama tujaiona mdogo wangu. Amua kuwa mvuvi haramu mdogo wangu, hapa ni uvuvi tu.
Unanyonya kwa pozi black.
Uchesti fulani, six packs, chuchu fulani za jimu, afu msuli vipi?
Ila lina chuchu mdogo wangu.
Glasi fulani nyeusi unanyonya kistaarabu sana mdogo wangu.
Uko strategical lakini black. Wewe ndio maana ulienda gym.
Hiyo pisi ikijichanganya mdogo wangu, tunatoka kimaisha mdogo wangu.
Unaanza uvuvi haramu mdogo wangu.
Ni pisi ya kwenda mdogo wangu, afu ina kibunda.
Noma sana.
Fulani mvuvi haramu.
Uvuvi. Kwa ndio ajira sasa mshua.
Unafeli mweza. Kausha na wewe mdogo wangu.
Una maili vitu vidogo black.
Kama mleti michongo tufanyaje? Tumeamua kuwa wavuvi. Oya, nyonyoma fulani.
Mvuvi kama mvuvi.
Naona mvuvi umefika kazini mdogo wangu.
Noma.
Kama kawa mdogo wangu, sinajua tena tupo kazini.
Wewe jamani mvuvi huyu.
Maua fulani, glasi nyeusi mdogo wangu, ficha zote za uvuvi mdogo.
Wazee wa kutega.
Unaagiza ndizi nne nne mdogo wangu, wajua unajiweza kama kawa mdogo.
Ndio mipango.
Naona pisi zimeanza kukuongelea mdogo wangu, wavu unatikisika ni?
Zimeisha mdogo wangu, zimeisha. Tulia.
Ah, sikiliza. Yaani huyo kaka ndio anafaa kuwa mume jamani. Umpate kama huyo tena venyewe una kila kitu, inabaki tu mume. Hapa ndio pa kutelezea kazi.
Unyama mdogo wangu.
Oya wavu tayari mdogo wangu, tunaokota pisi.
Unakubali black. Hiyo leo mdogo wangu.
Mboga zimejaa mdogo wangu kwenye wavu.
Oya blood mdogo wangu, afu kazi na kwani kuteleza tu.
Kukubali zote mdogo wangu, tunaokota mboga zote hapo mdogo wangu.
Hii nchi tu mimi niondoke mdogo wangu.
Mdogo wangu umepigwa na kitu kizito mdogo wangu. Hizi pisi za before Christ Mwaisa.
Ina mambo ya hovyo mdogo wangu.
Yaani hizi ilikuwa na lishe ya Mafarisayo, nasikia kabisa Nebukadneza pao.
Chapati za Yesu hizo.
Zakayo wanamgawia kupao.
We.
Nani wanagawa mdogo wangu, pisi zinapika chapati za Yesu.
We. We. Au masadukayo wai.
Kana hata bi mkubwa akija maskani mwenyewe mdogo wangu nyonyomo meliwa Mwaisa.
Sasa mahali yako nakuta hiyo pisi ugusi kwa mahali milioni 5 milioni 8 utoboi mdogo.
Ndio maana kambani pisi za kina za Mafarisayo mdo. We mwana usei.
We miaka hiyo kabla ya Airtel 4G mdogo wangu.
Chapati akikubonda mahali unazinduka mdogo wangu.
Soka hapo hapa.
Mwaisa, uko tayari kufunga pingu za maisha? Mi ndoa siamini pasta. Acha niulize Wanyakyusa kwanza huku oya, watu wa badi. Mko tayari hatupigwi hapo? Nikakaa nimepigwa. Hii mbona pisi unyama Mwaisa? Itavumilia kweli tabia zangu mdogo. Unyama Mwaisa. Haina noma basi. Pasta, nakubali unyama. Mwaisa, uko tayari kuweka ndani? Ya, mipisi. Hebu kwanza nichukue notes kwa Wanyakyusa huku watu wa badi.
Sema pisi zina feki sana ujue.
Wanataka wanishikishe mdogo wangu niingie mazima. Lakini ni pisi blood, hiyo pisi Mwaisa. Kwa unyama.
Itajua yenyewe.
Hey, nasema umeumaliza mwendo.
Umri unaenda Mwaisa.
Nyama tu mwanangu, sema huu nakubali pasta.
Noma sana.
Tuzo za kiwaki zile, tuzo fulani za mchongo. Nafikiri mimi na mind kuto kushirikishwa. Unyama tu wewe. We Mwaisa, unyama tu, tuzo za michongo. Mwa. Yaani na ke, hey, we. Mbona miguu 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ushapigwa fara wewe na Mwaisa.
We, mamegi, umechiti. Mbona miguu kama mingi mingi hapa fulani hivi afu sielewi.
Na wewe Mwaisa umezidi lawama, umelewa.
Bana kukuli na wewe.
Hesabu vizuri. Hebu simama hesabu kama iko minne.
Na wewe mdogo wangu sana.
Tunalala wawili, miguu inakuwa minne.
Unaamka kuhesabu kabisa.
Unyama fulani 1, 2, 3, 4.
Mapombe haya sometime wanatunyweshaga fake wife.
Vitumbi.
Tuko wawili na miguu minne sawa.
Ushapigwa mdogo wangu, umelala yoo.
Nakupenda love.